Sio kawaida kwa Mange Kimambi kuweza kukaa kimya endapo linatokea jambo lolote lile ambalo linamhusu Zari the Bosslady. And of course jambo hilo liwe baya ambalo pengine linamharibia Zari ama kumfanya azungumziwe vibaya na vitu vingine kama hivyo. Sasa tumeweka story hapa ambayo inamhusu Zari, lakini vile vile na Anitah Fabiola kutokea pale Uganda. By the way, hawa wote ni Waganda, kwa kile ambacho kilitokea kwenye usiku wa Miss Uganda, usiku wa Ijumaa kuamkia Jumamosi. Unafahamu hizo story, tumesha kusimulia vizuri kabisa kile ambacho kilitokea na mambo yote ambayo aliyafanya Zari the Bosslady. Sasa baada ya hayo yote kuweza kutokea, Mange Kimambi ameweza kuposti posti mbili kupitia akaunti yake ya Instagram. Posti ya kwanza ameweka video ambayo hii, kwenye video hii ndo pale ambapo Zari alikuwa akimkabidhi yale makaratasi ya majina Anita aweze kusoma majina ya washiriki na vitu vingine kama hivyo, na akaandika kwamba huyu kaweuka sio bure, akaweka emoji za kulia. Yaani kama Ambalulu alivyofanya Miss Kinondoni, oh my god, alivyomsukumizia makaratasi kwa nguvu huyo Anita. Huyo Anita naye ana roho ya kanisa. Ingekuwa mimi ningemrukia kichwa hiko. Angeroll hayo macho mpaka yadumbukie moja kwa moja. Pumbavu. After beating that poor girl on stage for no reason at all, and she's all at she's going to uplift women in Kenya. Baada ya kuzomewa ndo akashtuka kuwa anaharibu. Maskini. Sijui alidhani yuko Tanzania kwa majinga mengi ambayo hayajaenda shule yanamuona wa maana. Waganda na Wakenya hawacheki hata kidogo. Diamond, hebu mrudie huyu mama atulize akili, maana mpaka kaolewa na hewa kwa stress. Alafu akaweka emoji za kulia, akamaliza hivyo. Hiyo ni posti ya kwanza. Akaja akaweka posti ya pili, ambapo kwenye posti ya pili hii inamuonesha, alimposti by the way Anitah Fabiola picha moja kali hivi, alafu kaandika wow, what a beauty. Ui dada aliyesukumizwa makaratasi kwa stage na Bitu Kinao ni mzuri hatari, alafu only 25 years old Anitah Fabiola. Alafu kwa nini Mrs Hewa always beefing with little girls? Sasa hapo Mrs Hewa anamaanisha Zari the Bosslady, kwa maana mara zote anagombana na wadada wadogo ama wadada ambao amewazidi umri, au sio? Akaendelea kwa kumtag, akamtag Diamond akasema, Diamond, ukimalizana na Tanasha usiende Nigeria, rudi Uganda, chukua huyu please. Yani huyu mtaendana balaa. Ila Waganda shikamoni, sikujua mnajua kuchamba hivyo, sio kwa kumchamba ndugu yenu hivyo. Akaweka emoji za kucheka. Sasa unafahamu vita ya Mange na Zari the Bosslady ni vita ambayo ipo muda mrefu sana. Wamekuwa wakishambuliana huko social media, wakiandikiana vitu mbalimbali, na utakumbuka kuna story nyingi sana tushaziweka hapa za Mange kumshambulia sana Zari. Amekuwa akimuita mzee, na unakumbuka hata kipindi ambapo Zari aliweza kutangaza kwamba ameolewa ama amefunga ndoa, Mange ni miongoni mwa watu ambao walipinga ndoa yake na kusema kwamba hapo hakuna ndoa, au sio? Lakini ukiacha hivyo, wamekuwa wakirushiana vijembe mbalimbali. Hata Zari mwenyewe amekuwa akimshambulia Mange Kimambi sometimes, unajua zile. So imekuwa hii ni vita endelevu, vita ambayo haijulikani pengine itaisha lini vita hii ya maneno kati ya Zari na Mange Kimambi. Na mmoja anapotokea kuteleza, basi mara zote waga ni furaha kwa mwenzie, lakini mara zote Mange Kimambi ndo amekuwa mtu wa kwanza sana pale ambapo Zari the Bosslady anaonekana kukosea ama kukutwa na jambo ambalo linamwaibisha ama kumfedhehesha, basi moja kwa moja wanaenda kutumia akaunti yake ya Instagram kumwandika vibaya na kumshambulia vikali, au sio? Naamini kwa haya na wewe unaweza kuwa na mtazamo wako, share hapo kwenye sehemu ya comments, lakini nikukumbushe kama bado hujasubscribe kwenye channel yetu ya SNS, ufanye hivyo kwa taarifa nyingi na habari mpya.